Habari za muda huu popote unaponifuatilia, natumai upo vyema kabisa. Ungana nami Saadilhabshy kupata utabiri wa nyota 12 siku ya leo ya Jumatatu tarehe 21 mwezi wa 7 2025. Tuanze na nyota ya kondoo au Aries. Umejaa siku ya leo, umejaa mipango ya kutengeneza pesa. Si hivyo tu, bali una ujasiri wa ndani wa kufuata mawazo yako. Hii inaweza kuhusiana na kazi yako au mipango yako, lakini inaweza pia kuwa juu ya kukuza mapato yako kupitia mali isiyohamishika au biashara nyumbani. Ongeza juhudi katika hayo, njia ni nyeupe, usiangalie magumu mangapi unaopitia. Tunaendelea na nyota ya ng'ombe au Taurus. Siku ya leo tunasema ni siku yenye nguvu kwa sababu mwezi uko kwenye ishara yako. Ukicheza kwa uzuri na jua ni kali sana. Hii ina maana unajisikia ujasiri, nguvu na motisha kubwa. Uko tayari kuchukua hatua unaposhughulika na wengine. Unaweza kufunga kitu ili kuanza kitu kipya. Utakwepa jaribio baya bila kutegemea aidha kiakili au kiroho. Nyota ya mapacha Gemini, siku ya leo unapika kwa gesi sababu unachangamkia mawazo tofauti ambayo yanatoweka nyuma ya akili yako. Ukiwa na Zuhura katika ishara yako, utakuwa mwenye moyo mkunjufu, kidiplomasia na mwenye haiba na kila mtu. Hakika kurudi nyuma kwa moyo wako kutaunda mawasiliano na ucheleweshaji ambao haukutarajia. Ujasiri mtihani itakuongeza ujasiri siku ya leo. Tunaendelea na utabiri wa nyota ya Kaa au Kansa. Siku ya leo utakuwa na ufanisi katika kushughulika na marafiki, vikundi na mashirika leo kwa sababu utazungumza kwa nguvu na hisia ambayo itawafanya wengine kukujibu kwa maslahi. Huu pia ni wakati mzuri wa kurudisha mawazo kwa siku zijazo kutoka kwa mtu kupata maoni yake. Tunaendelea na utabiri wa nyota ya Simba au Leo. Siku ya leo unavutia wengine, ingawa unaweza kuwa unafanya makosa ya kihuni kwa sababu hao watu unawaweza kwa njama. Unashinda baadhi, lakini vile vile unapoteza baadhi. Unaweza kumshawishi mtu fulani aliye na mamlaka akupe nyongeza au kuambatana na pendekezo la kifedha. Zingatia hilo na lifanyie kazi. Nyota ya Vigo au Mashuke. Siku ya leo ni siku nzuri ya kufanya mipango ya usafiri au kushughulikia maslahi ya kigeni, kitaaluma au kibinafsi. Fanya kitu tofauti leo kwa sababu una ari ya matukio na hamu ya kupanua matumizi yako ya ulimwengu wako. Mahusiano yako ni mazuri. Licha ya hayo unapitia, hesabu fedha zako ambazo ulikusanya kwa ajili ya kitu fulani. Nyota ya mezani au Libra. Siku ya leo unaweza kuwa unashughulika na mtu kutoka muda nyuma ya leo. Inawezekana huyo ni mtu ambaye hapendi kuzungumza naye au labda upo hivyo. Kwa vyovyote vile, hakikishiwa kwamba jua likiwa juu yako unaonekana mzuri kwa wengine. Kwa kweli unaonekana kuwa na mafanikio na tajiri. Kwa nini usipite katika njia yako ya mafanikio? Ni suala la uoga na wala halihitaji gharama kubwa. Suala la kujiuliza, unajijua wewe ni nani? Tunaendelea na utabiri wa nyota ya nge au Scorpion. Siku ya leo unaweza kuvutia mtu ambaye ana nguvu nyingi na shauku, mpenzi, mwenzi wako, rafiki wa karibu. Kwa kweli, watu watakusaidia leo kwa kukutia moyo na kukutia moyo au kukupa usaidizi wa moja kwa moja wa kifedha au kwa vitendo, kuwa tayari kusema ndio. Nyota ya mshale Sagittarius. Siku ya leo kiwango chako cha nishati kiko juu leo. Ndiyo sababu unaweza kutimiza mengi kupitia kazi ya kimwili au mazoezi. Unaweza pia kutumia nishati hii kumaliza miradi ya zamani na kufuta njia ya kuanza miradi mipya.
Kama ufuatiliaji, una hamu kubwa na watu wanavutiwa na shauku yao. Nini kipya? Baada ya jua kusogea sana, mwili wako utakuwa mchovu sana. Zingatia, fanya mambo yako kwa wastani. Tunaendelea na utabiri wa nyota ya Capricorn au mbuzi. Siku ya leo, kubali mipango ya kujumuika kwa sababu matembezi ya burudani yatakufurahisha. Gundua matukio ya michezo, shughuli za kucheza na watoto, ukumbi wa michezo, filamu, ulimwengu wa burudani na kupigana na wengine. Kwa baadhi yenu, mapenzi yanahusiana na kazi yanaweza kupendeza zaidi. Licha huwa yanakutokea puani, cha kufanya ni kujipanga kwa awamu nyingine tena. Nyota ya ndoo au Aquarius. Siku ya leo, unaambiwa siku ya leo tafuta njia za kufanya uboreshaji mahali unapoishi kwa sababu unaweza kufanya hivi leo. Una nguvu za kimwili na kiakili za kufanya hivyo na umetiwa moyo sana. Pia utafurahia kuburudika nyumbani kwa sababu kushirikiana ni heri kubwa. Walio nyuma huwa wanakuangalia wewe, kwa nini usifuate ushauri? Kufanya yako binafsi ni sawa, ila si sawa. Tunaendelea na utabiri wa nyota ya samaki Pisces. Siku ya leo utajiuliza mara mbili moyoni mwako, ni kweli amerejea? Kwa 100% ni kweli. Mapungufu yako yatajitokea, ila yote ni sababu ya furaha ulionayo. Siku zote katika maisha, si kila mtu hupenda maendeleo yako, ila kubali kujituma kwa bidii na uchache wa mawasiliano leo utakukosesha kitu cha muhimu sana. Ahadi yako hautoitimiza na hautajilaumu kwa hilo. Usiache kufollow akaunti zetu za TikTok, Facebook, YouTube na kadhalika. Akaunti zote tunatumia jina moja la Saadilhabshy. Namba yetu ya simu ni 0776777019. Zawadi yangu inakwenda kwa mliozaliwa tarehe kama ya leo. Usiache kuniletea keki. Ikiwa leo ni siku yako ya kuzaliwa, Saadilhabshy anashiriki vyema siku yako ya kuzaliwa. Unajali wale walio karibu na wapendwa. Wewe ni msaidizi mwenye haki na mwenye nguvu. Mwaka huu utapata faida na kutambuliwa kwa bidii yako yote. Tarajia ofa au tuzo, pongezi na shukrani. Unaweza kupata madaraka na uongozi pia. Changamkia fursa zinazojitokeza, utapokea ahadi nyingi sana. Heri ya kuzaliwa, happy birthday, siku njema na bye bye.